Uji wala yaliyoko ndani yake hayawi outdated, kusema hii version imeisha, yaani hayapiti, yenyewe ni mapya kila kuitwapo leo. Na ndiyo maana kwa lugha ya kitaalamu inaitwa good news, habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni news, ni mpya kila siku, kila kuitwapo leo neno la Mungu ni jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kwenye maandiko matakatifu. Funua Biblia yako sasa. Tasoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Nenda Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi wapendwa? Sura ile ya 4. Itasoma mstari wa kwanza, alafu tutasoma Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Anasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Narudia, anasema mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Anasema dunia na wote wakao ndani yake. Na Yesu asifiwe sana. Anasema nchi na vyote vinavyojaza ni mali ya nani? Ya Bwana. Anasema nchi pamoja na watu wanaokaa ndani humo bado ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ame ya maana. Sema ame ya maana. Kwa nini mwandishi wa Zaburi anakuja anaandika haya maneno? Ni kwa sababu anarejea kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Mungu ndiye muumbaji wa dunia nzima. Kwa hiyo aliyeumba ndo mwenye nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoumba dunia na vyote ndo akatuleta mimi na wewe. Haleluya. Somo letu siku ya leo linasema uwakili wetu kwa Mungu. Linasemaje? Uwakili wetu kwa Mungu. Biblia inatuangalia sisi kama mawakili. Ndio maana nimekusomea hii mistari uone jinsi ambavyo mwandishi wa Zaburi alitazama akasema nchi imejazwa na vitu vingi, vyote anasema ni mali ya Mungu wetu aliye hai. Sisi watu ambao inawezekana ni Mkristo, umeokoka, unampenda Yesu, tuna mitazamo kadhaa juu ya vile vitu ambavyo viko hapa ulimwenguni. Vile vilivyopo ulimwenguni, tumechukua tabia ya wakili asiye mwaminifu ya kujimilikisha vikawa vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, akamuumba Adamu wakati tayari ameshaiumba dunia. Ameumba dunia, ameumba misitu, ameumba wanyama wote na madini akayaweka hapo, na samaki wa majini akaweka majini. Lakini mwanadamu amekuja kuumbwa baadaye, anamuweka kwenye vitu ambavyo amevitengeneza tayari. Vile vitu ni vya nani? Haleluya, ni vya nani? Kwa nini? Wakati anamleta hakumleta na kitu chochote. Alikuja hana kitu chochote, anavikuta vitu duniani, alafu anaanza kusema zile ng'ombe ni za kwangu. Mungu anamwangalia anasema, wakati unakuja hapa haukuja na nini? Haukuja na ng'ombe zozote, ila umezikuta hapa ulimwenguni. Mimi nilipokuleta nilikwambia tunza bustani. Kwenye ile bustani Mwambia ailime na kuitunza, alikuwa anamaanisha kitu kinaitwa agriculture. Yaani wewe endelea na kilimo. Kwenye kilimo mwanadamu akagundua kwamba yes, kumbe Mungu hakumaanisha tu mazao, alimaanisha kwamba ukisema agriculture utazungumzia cultivation of crop and animal keeping. Maana yake kuna swala ya kuzalisha mazao, lakini kuna swala la kufuga. Haleluya! Mwanadamu wa kwanza Adamu alipozaa watoto, wale watoto wakatambulisha kilimo alichokiwakilisha Mungu. Mmoja akawa anafuga, mfugaji Habili. Wa pili akawa mkulima anaenda shambani, Kaini. Haleluya! Lakini wale watu wanaenda kusimamia ile miradi ambayo amekwisha ianzisha Mungu wetu aliye hai. Acha kusema hivi vitu ni vya kwangu, hapana. Sema mimi nimevimiliki badala ya mwenenavyo Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Tunamiliki chochote tunachokimiliki ni kwa sababu mwenye navyo ametupa tuvimiliki. Haleluya! Ametupa dhamana. Ni sawa na wewe umeanzisha duka, kaanza duka, ukamtafuta mtu wa kuuza, wewe ukamwacha aendelee kuuza chini ya masharti yako, kwamba faida inayopatikana tunafanya hivi. Ukipata njaa utanunua chakula, utakula. Angalia huyu ndugu uliyemwacha dukani, anaanza kujitambulisha, ili duka ni la kwangu. Unamwangaliaje wewe eh? Sasa neno la Mungu linatukumbusha kwenye kitabu hiki cha Wakorintho, anasema mtu atuhesabu sisi kwamba sisi ni watumishi wa Kristo. Nitaka tuone tu hapo kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sisi ni mawakili. Wakili ni nani? Ni mtu anayesimamia vitu visivyo vyake. Haleluya! Anaweza akasimamia mali si ya kwake. Wewe umepewa vitu vya kusimamia, hii ya kusema ni cha kwangu, inatoka wapi? Muulize jirani yako, halo halo, sio vya kwako, ni vya Mungu. Yeye Mungu ndo aliyekupa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe hivi vitu si vya kwetu, sisi ni mawakili. Nimekwambia wakili ni nani? Wakili ni msimamizi wa mali au jambo ambalo sio lake, aliyepewa jukumu ya kulitimiza na kuliangalia kwa uaminifu kwa niaba ya mmiliki. Kwa hiyo amepewa kuliangalia na kulisimamia kwa uaminifu kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya mmiliki. Mungu ametupa mambo mengi ya kuyasimamia kwa niaba ya yeye. Adamu alipewa jukumu ambalo linaendelea mpaka leo. Alimwambia uilime bustani na kufanyaje? Kuitunza. Kufanyaje? Kuitunza. Maana anamwambia, yani nilivyoweka usiharibu, hakikisha hii bustani inastawi, hakikisha hii bustani inaendelea vema, ikifa isife mikononi mwako, nihakikishe nitakaporudi nione bustani ina uhai. Kutunza uhai. Haleluya! Mungu anavyokupa vitu manake uvitunze, ila uvitunze si kwa ajili yako, kwa ajili ya mmiliki. Haleluya, haleluya. Sisi tukija hapa ulimwenguni sasa, tukizaliwa, vyote ni vya kwetu, Ili shamba ni la kwangu, hizi ng'ombe ni za kwangu, hizi hela ni za kwangu, kila kitu cha kwako, umwili ni wa kwangu. Mungu anasema si wako. Haleluya! Si wa nani? Si wako. Kwa hiyo tujue kwamba sisi ni wasimamizi tu. Kwa hiyo kile kitu tunachokisimamia tunaweza kukitumia, lakini kwa mwongozo wa mwenye nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ukimweka kwenye biashara kama anasimamia kampuni, kuchukua ile hela kununua chai ni dhambi, si sio dhambi, si ndio? Kwa nini umempa maelekezo? Hela ya chai hii hapa, hela ya chakula hii hapa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Inayobaki utafanya 1, 2, 3. Kwa hiyo akiendelea kwenye mfumo ule uliyempa hana makosa. Ila shida ni pale ambapo anajimilikisha vinakuwa vya kwake. Akijimilikisha anaondoka kwenye sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa za wakili. Tataja tu kadhaa hapa, sifa za wakili. Kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili wa kwanza sura ya 4 huu mstari wa 2 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 anasema, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Sasa kama vitu ni vyako, unakuwa mwaminifu kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake si vya kwako. Kwa hiyo unakuwa mwaminifu kwa yule aliyekuweka. Ndio ile nimekuambia, ukiwa na duka ukamwachia mtu aendeshe, yule mtu asipokuwa mwaminifu si atakuibia? Si utakuja kukuta lile duka ametaifisha, si ndio? Lakini sifa njema ya kwanza ya wakili anatuambia awe nani? Mwaminifu. Na hii ndiyo sifa kuu, uaminifu. Maanake mimi kama wakili ninatakiwa niwe mwaminifu. Nisipokuwa mwaminifu nina hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwenye navyo anaweza akaninyang'anya kibarua kikaota nyasi. Haleluya, haleluya. Mwili wako si wa kwako mwenyewe. Mwenye nao akija kuamua kuchukua hautakuwepo. Kibarua maana yake kimeota. Utaangalia hapa mbele, tutaangalia hapa mbele uone kumbe hata mwili si wa kwako. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe si wa kwako. Usijivune. Usifanyaje? Usifanyaje? Usijivune, wewe si wa kwako, sio wa kwako mwenyewe. Unachotakiwa kufanya ni kuwa mwaminifu kutunza, kuwa mwaminifu kufuata maelekezo yale ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwaminifu. Watu saizi tunaiba jamani. Kuna wezi ambao hawajakamatwa, lakini mwenye wezi wake anawajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawajua ila hawajafanyaje? Hawajakamatwa. Na hii shida ya kumnyimia Mungu ilianza zamani. Sema zamani. Sema zamani. Hii shida ya kumiliki kuwa vya kwetu ilianza zamani. Sema zamani. Kaini alipokuwa amelima akaangalia tunyanya tulicho sinyaa sinyaa, akaangalia tupilipili hoho tulikofanya hivi, akaangalia tubiringanya tule twenye vilema, kalitobolewa na mdudu kwa kameota, kamekuwa lakini kakilema kamefanya hivi. Ndo akatuleta akasema, Bwana chukua kasadaka haka. Mungu naye akasema hapana, yaani mwenye nacho. Yaani manake Mungu alikuwa anaangalia anasema, mimi nimemwambia atunze tu, mwenye nacho ndo ananipa vidhaifu. Akasema sichukui.
Akakataa. Kwa nini anakataa? Kwa sababu ni vya kwake. Kwa hiyo unapoleta kidhaifu lazima kikatae. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba alipochoma ile sadaka moshi haukwenda. Hey, ishike sadaka yako afu uone moshi utapanda. Haleluya. Yaani leo tu shika sadaka yako hapo sema hivi moshi unapanda juu hii. Hii sadaka moshi unapanda juu hii. Sema tu inawezekana Mungu ametuhurumia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ametuhurumia tu. Kuna wengine moshi ungekuwa unaishia humu, yaani moshi unapita humu chini chini humu, hauendi juu. Kaini akasema hizi nyanya kubwa ni za kwangu, maembe makubwa ni ya kwangu, sio ya Mungu. Tambua ulivyo navyo vyote ni vya Mungu. Yaani hauna cha kushika ambacho ni cha nani? Ni cha kwako. Mungu amekuweka uwe msimamizi, uwe wakili. Mpendwa, kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ya pili, sifa ya pili ya wakili, anatakiwa atambue, anatambua kwamba mmiliki ni Mungu mwenyewe. Yaani anamtambua mmiliki. Huyo ndio wakili mzuri, anatambua kwamba hivi vitu si vya kwangu, vina mwenyewe, vina mmiliki, vitu vya watu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vya nani? Vya watu. Ndo hapa Daudi anatambua, anasema nchi na vyote vinavyojaza ni mali ya nani? Dunia na wakao ndani yake. Anasema hata mimi ni mali ya nani? Hata chochote unachokijua ulicho nacho si cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si cha nani? Si cha kwako. Na ndio maana wakati wa kuondoka hauondoki na chochote, unaondoka wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine anasema, we nazikwa navyo. Sawa. Unafikiri unakuwa upo pale wanavyokuzika? Nani anasema nakuwa nipo? Anakuwa yupo marehemu. Na ndio maana jina linabadilika, si ndio? Hawasemi tunaenda kumzika Abisalomu. Tunaenda kumzika marehemu. Alafu hasemi jina, wanasema tunatoa mwili. Wewe fikiria niwe natoka hapa waseme mwili wa Gabi. Wanasema Gabi, si ndio? Kwa nini nipo? Nikiondoka watasema mwili. Sifi mke wangu, sio ukasema nakuwa nani? Kwa jina la Yesu bado nipo. Amenitolea jicho hili asa wewe jamaa unataka uende wapi? Nipo sana kwa jina la Yesu. Haleluya. Bado kabinti kadogo kasiye kasema anakuwa nani? Anakuwa mjane. Sasa ukiondoka wanaanza kusema mwili. Kwa nini? Huyu ndugu hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie ndugu yangu, kuondoka hapa duniani ni kitendo cha dakika, sio dakika nyingi. Haya mambo ambayo tunakimbizana nayo, kwenda kuotesha, kufanyaje, yani tunayachaga kama sumaku. Mtu mmoja alienda shambani Jumapili. Bwana asifiwe. Alienda juma ngapi? Jumapili. Kwa nini? Ndege walikuwa wanakula mpunga. Kule kwetu kuna kipindi fulani unaweza ukapita tu upepo hivi mwaka fulani, ndege wanasumbua, ni balaa, wanakula mpunga. Akaenda kuwinda nini? Juma ngapi? Jumapili. Akafia huko huko. Sasa nyumbani kwake wamekaa watoto wake, sasa, mbona mama harudi? Muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda, kagiza. Jamani, baba yao anarudi, mama yenu yuko wapi? Anasema aliwahi wapi?
Shamba. Yule baba, hii sio kawaida hii. Alikuwa amepiga vyombo viko hapa, ila akili ilimjia bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hii sio kawaida, mpaka sasa hajarudi. Akaanza kujiburuta amfuate huko shamba kamwangalie. Wakati anaenda kuna kimto cha kuvuka hivi, yale maji yakamvuta naye akafa. Mto sio mkubwa hata, ila kwa vile alikuwa akili ameshaiongezea, sema ameiongezea, ameiongezea akili. Kwa hiyo yale maji yakamshinda, yalipomvuta tu hivi akafa. Watoto subiri we baba haji. Watoto ni wadogo, wakajilaza wakajifungia mlango hivyo hivyo. Asubuhi majirani wanakuja kumuita, jamaa hayupo. Wanawauliza wanasema ameenda shamba. Watoto hawana shida yoyote, wameamka wanacheza. Wanasema alienda shambani, alifuata mama. Watu wanapita mashambani, wanamkuta yule mama amekaa tu, amekaa ameshika kiazi cha kuchemsha, alikuwa amekishikilia mkononi, ameegamia mti hivi, kashaenda, yupo. Ndege wanaendelea kula, sema wanaendelea kula, na alienda shamba, akasema nikaokoe mpunga wangu. Lakini je, alirudi? Hakurudi. Kwa hiyo lazima tujue hivi vitu si vya kwetu. Tunaweza tukang'ang'ana navyo, kukomaa navyo sana, lakini tukaviacha tusipojua. Wale tunaoishi tunachunga wasile wakala. Inawezekana walikuwa wanaenda hadi kwenye kichwa chake pale, wanakaa wanasema tuone sasa tunapiga. Wanaendelea kula. Unaweza ukacheka, lakini ukivuta ukitafakari ni kitu kinaumia sana, kinaumiza. Unasahau kuja kumwabudu Mungu kwa sababu ya vile vitu alivyokupa uvitunze. Angalia hilo. Haleluya. Juzi hapa nilikuwa naenda Karatu, watu wamepata ajali, wamekufa pale watu 9 hapo hapo. Na hiyo gari, mimi nilikuwa gari ya nyuma, hiyo gari ndio iliyokuwa mbele. Na ime overtake tu dakika chache tu, ime overtake sharp. Ikakutana na lori hapo sha. Watu wangapi? 9 wamekufa hapo hapo. Unafikiri hao walikuwa hawajaenda, wengine wanaenda kwenye biashara, wengine wametoka kujumua mzigo, si ndio? Si ndio jamani? Kwa hiyo tuishi tukijua kwamba wakati wowote mwenye navyo anakuja. Haleluya! Mwenye navyo anakuja. Asikukute umejikita kwenye vitu umejimilikisha. Akukute unamwabudu yeye. Akute lile lengo alilokuleta ulimwenguni unalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni mawakili tu mpendwa. Tambua mmiliki. Hilo ndo la msingi. Tambua mmiliki. Sifa ya tatu ya wakili, anatakiwa kuwa mtii kwa bwana wake. Yule ambaye unajua ndo mwenye mali, unatakiwa uwe mtii. Uwe mtii. Taandika hapo kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 42 mpaka 43. Uwe mtii. Wakili ambaye ni mzuri, wakili mwema, anafanya mapenzi ya Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia utasoma Luka 12:42 mpaka 43. Anafanya mapenzi ya Bwana wake. Sisi tunajisahau. Haleluya. Tunafanyaje? Tunajisahau.
Tunaisahau, tunapotelea kwenye hivyo vitu. Mtu ana zamu ya kudeki kanisa haji, yuko wapi? Nyori nyori mnadani. Nyumba ya Mungu ni chafu. Uongo ukweli? Si ukweli jamani? Wewe fikiria mtaa wako tunaupangia ufanye usafi wiki zima, siku 7. Siku ngapi? We hata siku moja hujaja. Alafu unasema, unaniambia jana unajua nilikuwa nimefiwa, jana unajua nilikuwa nimefiwa na mgeni. Kwani ilikuwa jana peke yake? Sisi kuwepo siku nyingine. Siku nyingine ulikuwa wapi? Si ndio jamani? Tunakujaga hapa Jumanne panakuwa na mavumbi tu. Uongo ukweli? Yaani kitokea ukajaa roho ukaanguka hapa Jumanne, nakwambia ukitoka yani una poda mpya kuliko ile uliyokuwa umepiga. Haleluya. Lakini si kwamba watu hawakupangwa. Hawa ndugu ni mawakili, lakini wamejikuta wamemezwa na vitu, wamemsahau mwenye navyo. Anasema lazima uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe nini? Uwe mtii. Kile ambacho amekupangia umpe, umpatie, usimuibie. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanyaje? Usimuibie. Kwa mfano, sadaka. Si sadaka inatakiwa tutoe? Kwani ni ombi? Si ni lazima jamani? Hey, yani sadaka, unajua watu wanasemaga eti fungu la 10 ndio lazima, sadaka ni hiari. Hapana, sadaka ni lazima. Angalia hata kwenye vitabu huku, angalia huku, hakuna ibada ambayo watu walifanya bila sadaka. Walipofanya ibada waliweka na matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema usije nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Acha ile ya lazima ambayo ni fungu la 10. Mwingine fungu la 10 ndio basi, yani ndio hajuagi hata kujua. Hajawahi piga mahesabu. Hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunakuwa na watu ambao wanajirudia wale wale ndio wanatoaga. Hiyo ni mbaya. Ni kutokuwa mwaminifu kwenye uwakili wako na kutokuwa mtii. Si Biblia imesema toeni zaka kamili, si ndio? Maagizo ya aliyekupa vitu amesema utoe, si ndio? Alafu wewe utoi. Ni wakili mwaminifu au sio? Wakili mwaminifu au sio? Hebu ngoja tuangalie. Tuangalie tu maeneo kadhaa, maana naona muda pia umeendaenda. Tuangalie maeneo ya uwakili wetu. Tuachane na hizo sifa, tuangalie tu maeneo ya uwakili wetu. Yako maeneo ambayo Mungu ametupa tuwe mawakili, na maeneo hayo ni yote. Cha kwanza ambacho tunatakiwa kuwa mawakili ni maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu, tunatakiwa kuwa mawakili wa maisha yetu. Yaani uzima tulionao, si kwamba tunao uzima kwa sababu ilikuwa lazima tuwe nao. Ni kwa sababu Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tutunze. Sio unakaa pale barabarani, lori linakuja unasema Bwana atanilinda. Linakugonga na unakufa. Unapokufa tu unaenda kuhukumiwa. Kwa nini umeua? Biblia imesema usiue. Kwa nini umeua? Umeua nini? Umeua mwili wako. Haleluya. Umeua nini? Kwa nini? Hivi vyote Mungu ndo ametupa. Hebu tusome ile kitabu cha Matendo ya Mitume 17:25. Matendo ya Mitume 17 mstari ule wa 25. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 25. Utaona hapo jinsi ambavyo Uzima tulio nao sio wa kwetu, ni wa nani? Ni wa Mungu mwenyewe. Hauwezi kujivunia, hauwezi kutamba. Hata ukitamba hautajua siku na saa ya kuondoka. Mstari wa 25 nasema wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Angalia, anasema maana yeye ndiye aliyewapa nini? Uzima. Kwa hiyo uhai nilionao si mali yangu, ni mali ya nani? Ya Mungu. Hapa nitaka uone jinsi ambavyo maisha ulionayo si ya kwako. Kwa hiyo maisha kama si ya kwako hayatakiwi ya kufaidishe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la kujiuliza, mimi na wewe tunatumiaje uzima tuliopewa? Wakati saizi mwingine anapumulia mipira, na si kwamba hakuwa na hela za kula vizuri, alikuwa nazo. Mimi na wewe uzima Mungu aliyotupa tunatumia vipi? Maana uzima sio wa kwetu. Mwangalie jirani, mwambie halo. Aliyelala mtikise, mwambie halo. Uzima ulio nao sio wa kwako, sio wa kwako. Wewe umepewa neema tu ya kuutunza. Kwenye huo uzima mtukuze aliyekupa. Haleluya! Mtukuze aliyefanyaje? Aliyefanyaje? Aya. Eneo lingine ambalo sisi ni mawakili, ni wakili wa miili yetu kama mali kubwa ya Mungu. Yaani miili, sisi ni mawakili wa miili yetu kwamba ni mali kubwa ya Mungu. Mungu ametupa mwili tuutunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu wakati anatengeneza hekalu la Roho Mtakatifu, ndo na wewe ukatokea, ukawa huo mwili wako, ukawa huo mwili wangu. Sasa kama hekalu, Mungu lengo lake lilikuwa jenge hekalu la kukaa Roho Mtakatifu. Sasa hekalu la kukaa Roho Mtakatifu akasema nitakaa ndani ya mtu, ndani ya mimi, ndani ya wewe, ndani ya hekalu kuna ibada. Huu mwili wangu cha kwanza kikubwa kinatakiwa kiwe ibada. Kwa nini? Ni hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yangu ni hekalu. Kwa hiyo mwili wangu lazima utembee kiibada, uvalishwe kiibada, usivae ovyo ovyo. Kwa nini? Ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia ilipofikia inasema natumia mwili wangu ninavyotaka, kila mtu atumie viungo vyake anavyo, si ndio dunia ilipo? Lakini kumbe sio. Mungu alitupa maelekezo ya namna ya kuutumia huu mwili. Ukiutumia vibaya, wewe utaingia motoni kwa sababu uliutumia mwili vibaya. Hata kulala tu usingizi, Biblia imesema usiupende. Usiupende nini? Usiupende nini? Usiupende usingizi. Mwamshe jirani yako, mwambie usiupende usingizi. Halo. Halo. Kwa hiyo mwili tulio nao tujue kwamba ndani yake ni hekalu.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 19 na mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Hebu tusome hapo. Anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Hebu turudie. Anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kwa hiyo mwili wako si mali yako wewe, ni mali ya nani? Unapotembeaga sasa njiani unajiangalia, unasema na shepu. Hata sio yako. Hata sio yako. Yaani umepewa tu angalau tu uishike unavyojidai. Yaani unajidai utafikiri umejitengeneza. Yaani unajiona na sura. Eti unajiona mimi mweupe. Haya, mimi najiona sasa mimi mweusi. Haleluya. Kwa nini? Hii si mali ya kwako wewe, ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tunza mali ya Mungu. Ole wake ambaye hatunzi mali ya Mungu. Usipotunza lazima utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunza mali ya Mungu. Sio unaamka hujanawa uso unatembea tu unaitembeza hekalu la Mungu na manani hivyo ovyo. Hey! Hey! Mtu anaamka anavaa nguo chafu balaa. Alafu Mungu anasema hivi hili ndio hekalu kweli jamani? Hey! Mwangalie jirani yako mwambie usivae nguo chafu wewe. Fua nguo zako. Nguo zote zinazoonekana na zisizoonekana fua. Haleluya. Kwa nini unalivalisha hekalu la Mungu? Kwa nini ulivalisha vitu vichafu? Halo. Halo. Unajua kuna watu wachafu hadi tishio. Mungu Roho Mtakatifu nisaidie. Nasema kuna watu wachafu hadi tishio. Hey. Yaani unakutana na mtu amejitupia hiyo nguo, ukiangalia hivyo unajua imefuliwa miaka 3 iliyopita hii. Yaani unaiona kabisa yani ni nzito. Huo mwili sio wa kwako, ni wa Mungu. Basi fua kanguo, mwili upendeze. Umetoka paka tu mafuta. Sio umejiweka tu unatoa tu bichwa hivi. Hapana. Haleluya. Tunza hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani huo mwili wa kwako? Si sio wako? Utunze basi. Haleluya. Na wale ambao tunakula kula tu. Kula vyakula basi angalau. Haleluya, sema amina. Unajua yaani unajua mimi nilikuja na sentensi ya kusema maisha ni haya haya, ni bora nimtumikie Mungu na nile na niendelee taratibu. Sema amen. Sema amen. Yaani nimtumikie Mungu alafu nile ili nitunze hekalu. Kutunza hekalu ni pamoja na kula. Sema mwambie mwenzio msosi. Pamoja na kufanyaje? Kula. Kwa nini? Ukizembea eti unaamka asubuhi, eti uko bize, unakuja kunywa chai saa 10 ya jioni. Mwisho wa siku unakuja kukamatwa na vidonda vya tumbo. Unarudi kwa Mungu eti unamuomba. Unamuomba nini? Si umejitakia? Mungu naye anakuangalia anasema, jamani, nilikwambia utunze. Yaani ni sawa na chombo cha moto, usipoweka oili vile vyuma vitaumana tu.